Ikifika wakati Mungu anataka umtolee, Mungu hanaga excuse yoyote kwa ajili ya kitu chake. Mungu akikutaka ufanye kitu chake, asubiri umwambie Mungu naomba ni angalia kwa habari ya Yona. Yona anatumwa akaihubiri Injili, anaanza kuleta excuse. Mungu anamwambia mimi nataka uende. Yeremia anaanza kuogopa wafalme. Mungu anamwambia tayari nilishakuchagua kwa ajili ya kitu fulani. Kumbe kanuni ya Mungu anapotaka kitu chake kifanyike, aangalie na situation gani.
Amen.
Maanake maelekezo ya Mungu juu ya wana wa Israeli, wanageuka na kwenda kukusanya vile vitu ambavyo Mungu amevitaka vifanyike, wanavipeleka mbele ya Musa na kuanza kumjengea nani? Bwana madhabahu.
Amen.
Sasa katika kipindi ambacho tunaenda kumtolea Mungu sadaka, Mungu aangalie kwamba unaingiza shilingi ngapi kwa siku. Huo uwezo ambao unao kufanya hiyo biashara na ukatoa hiyo sadaka ulionayo, ndio uwezo ambao Mungu amekupa, kwa sababu unapotoa ndipo Mungu anaongeza zaidi ya kile ambacho umekitoa. Sasa ukifikiria kwamba mfukoni mimi na shilingi 10,000, sasa nikitoa nitalala njaa, Mungu anataka utoe ili afanye kitu kipya juu ya maisha yako. So sometimes kuna watu wanasukumwa kwenye mioyo yao, inakuja wazo, kuna mtu fulani nimemwona, hebu nimsaidie, hebu nifanye kitu kwa ajili ya mtu fulani. Wazo ambalo linakuja ndani ya kichwa chako, nifanye kitu kwa ajili ya huyu mtu ili niweze kumsaidia au kumvusha, alafu unafikiria mbona mimi sina uwezo wa kufanya. Wana wa Israeli hawakufikiria mara mbili, walitoka wakaenda wakafanya. Walipofanya, Mungu aliendelea kukaa nao, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kukiangalia ni mioyo yao imegeukia wapi.